Naam, familia moja katika eneo la Malindi imejipata kwenye njia panda baada ya kushindwa kulipa gharama ya matibabu ya jamaa wao ya shilingi milioni 1.2. Jamaa huyo alifariki akipokea matibabu katika hospitali ya Pandya Memorial huko Mombasa. Marehemu Elina Yongo aligunduliwa na ugonjwa wa saratani miongoni mwa matatizo mengine ya kiafya na alikuwa akipokea matibabu maalum katika hospitali hiyo na kupelekea bili ya matibabu kuwa juu.
Ni huzuni kwa familia ya Elina Yongo kutoka kijiji cha Gahaleni, wodi ya Ganda, eneo bunge la Malindi, aliyefariki wiki 2 zilizopita baada ya kuugua kansa miongoni mwa matatizo mengine ya kiafya. Elina aliyekuwa akipokea matibabu katika hospitali ya Pandya Memorial iliyoko Mombasa ameacha mtoto wa miaka 9 na deni kubwa la hospitali la takriban shilingi milioni 1.2 ambalo familia yake haiwezi kulipa.
Na mtoto wangu alishikwa na ugonjwa, na ule ugonjwa akapelekwa hospitali, ikashinda ile hospitali kule. Sasa mimi nataka msaada kwa serikali yenu inisaidie.
Tangu kifo chake, familia hiyo imekuwa ikichangisha pesa kwa muda ya wiki 2 zilizopita, lakini imeweza tu kupata shilingi 100,000.
Maana baada ya operation tulikuja tukagundua pia alikuwa na saratani. Alipotolewa sampuli alionekana ana saratani, maana alifanywa operation mara mbili, na hiyo saratani imemkula muda mrefu mpaka sasa tumeuza kila kitu, hakuna kitu. Na huyu mwenyewe alikuwa ni hafanyi kazi, alikuwa ni single, anaishi nyumbani, aliretire kazi kitambo, yuko nyumbani, ni mkulima tu wa kawaida, na ameuza vitu na ako na mtoto.
Selina Yongo ambaye ni dadake mwenda zake alisema walitafuta huduma za matibabu katika hospitali ya Pandya baada ya kupata mtaalamu ambaye angelimfanyia marehemu upasuaji.
Na hata sahii watu wako na huzuni kwa sababu sahii ile bili ambayo imepata familia ni kwamba tunaendelea kuchanga, lakini hatujafikia kiwango cha kwamba tutafikisha hii milioni 1, kwa sababu sahii watu maisha yao ni magumu.
Familia hiyo inaomba msaada wa fedha kutoka kwa wahisani kulipa deni hilo ili iweze kuondoa mwili wa jamaa wao kutoka hospitali ya Pandya kwa ajili ya maziko. Nikiripotia Kurunzi Mashinani, mie ni Alvin Kaunda.